Tarehe 29 ya mwezi huu jiji la Mwanza linakwenda kusimama, na hii ni habari njema kwa wale wapenzi wa ndondi, wapenzi wa masumbwi wanapoenda kushuhudia Mo Strong Vitasa Night, na pambano kubwa itakuwa ni la Twaha Kiduku akipigana na Asemale Welem. Huyu ni bondia kutoka Afrika ya Kusini. So kabla ya pambano hili kutakuwa na yale mapambano ya utangulizi. Miongoni mwa fight ambayo watu wanaisubiria kwa hamu ni fight ambayo inamkutanisha bondia Karim Mandonga na bondia Moses Golola kutoka Uganda. Sasa unafahamu Mandonga ni mtu ambaye anazungumza sana. Mara nyingi tunaona kabla ya kupanda ulingoni anakuwa na maneno mengi sana kwenda kwa mpinzani wake na vitu kama hivyo. Na siku ya kesho basi Mandonga atapanda ulingoni kuzichapa na bondia kutoka Uganda, Moses Golola. Sasa leo kulikuwa na presi kule Mwanza, presi ambayo ilimkutanisha Karim Mandonga na bondia Moses Golola. Sasa katika presi bwana, mashabiki wanasema kwamba Karim Mandonga amepatikana kwa sababu katika press unaambiwa Moses alikuwa anaongea kweli kweli, na tumezoea Mandonga ndio muongeaji, ila leo wanasema amepatikana kwamba jamaa kamzidi Mandonga kuongea. Lakini pia ukimwangalia muonekano wa Moses jinsi ambavyo amekata nini, ukipitia komenti za watu wengi wanasema kuna uwezekano kesho Mandonga akachezea kichapo. Ukipitia komenti nyingi sana zimekuwa zinasema kwamba Mandonga kesho ameyakanyaga, kwa sababu kwanza amezidiwa kuongea nje ya ulingo, lakini pia watu wakiangalia kwa muonekano wa nje wanaamini kwamba Karim Mandonga mtu kazi, kwamba siku ya kesho anakwenda kuchezea vitasa. Sasa nakuachia mazungumzo yao uyasikilize jinsi ambavyo Mandonga na bwana Moses Golola walivyokuwa wanabishana, kutambiana na vitu kama hivyo, alafu niambie tu mtazamo wako wewe ni upi, kura yako nampa nani kati ya Mandonga na Moses Golola?
Sasa hivi mimi napenda wapenzi yote East Africa. Asante sana Azamu kuweka hii mchezo, munaleta East Africa yote pamoja. Sasa Saturday takuwa fire, moto kunawaka, mama mdogo atalia, ayi ayi ayi, baba usiuwe usiuwe sana ukilia, lakini mimi nakujua kulia yako yuko kazi, unalia ninaiongeza yongeza yongeza hii mwili chuma, shika kwanza chuma kabisa.
Haibonyei.
Ubobone, mwambie mama, mama ashike kidogo. Mama, mama
Unajua, unaweza ukasema ni chuma, kumbe hiyo nailoni ambayo iliyopoteza mwelekeo. Kwa hiyo haina mambamba, haina kuimba taarabu. Mimi sio mwanamuziki. Mimi Mandonga mtu kazi, mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Sema utalia, umesikia amesema utalia.
Sijawahi kulia. Sijawahi kulia kwenye ngumi. Kwenye ngumi kwanza ukinipiga mimi nakupa pongezi, taifa likujue, na nikupiga wewe toa pongezi. Sio leo una talk talk maneno mengi, alafu mwisho wa siku ya fight unashindwa kuongea.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja.
yangu wewe,
Mandonga leo unasema huyu anaongea sana kweli Mandonga wewe.
Mwimba taarabu sio kama leo nasema. Sisemi anaongea sana. Huyo ni mwimba taarabu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani kawaida iko vipi? Saa hizi ongea maneno na mimi naongea. Alafu tukifika ulingoni tena tuongee kwa maneno yale tulikuwa tunaongea leo kwenye face off. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mama Golola mimi huwa nisumbui. Kaa kijua wewe ni mama mkubwa. Kipigo kinamhusu tu.
Haya jamani, kipigo kinakuhusu huku baba mdogo mama mdogo. Hey, hapo sawa. Makela msinipe pressure, taratibu tena.
sina mjua mama yangu. Mama mdogo tulia.
Lakini katika hilo Golola umetoka toka umefika kwanza Tanzania, tupunguze mzigo, tupunguze mzigo.
Kunywa maji mama mdogo, mimi nakupenda sana. Siku ya Saturday, Saturday utapata, utakunywa maji, huwezi kupata.
Sawa. Golola,
Kunywa maji sasa hivi.
tuongelee ulivyofika Tanzania.
Saturday tafika. Wewe na wewe unataka maji, nana, hakuna mtu atakupa maji. Kunywa maji mama mdogo. Utanania wapi?
Uganda maji hakuna, Tanzania maji iko mingi. Uganda hakuna maji.
Mitongo peresu ya mandongo. Hiyo ya mambo yake ya peresu peresu leo imekwisha. Azamu, asante sana kuweka hii mchezo. Sasa ninataka ona huyu mjamaa yeye wewe kutoka Uganda.
Kuna swali
Nimekuja kuona mama mdogo Mandonga. Mandonga mama mdogo huyu. Nimekuja hapa.
babu, mambo vipi bwana?
Bwana yuko poa.
Umesikia umeitwaje?
Nataka nione
Unapoona siku zote, yani anapokuwa mama mdogo huwa mama mkubwa akosi. Yanatambua hivyo.
Unataka kuona?
Je,
Ngumi yake anasema iko na jabu jabu, inapiga kona kona, inapiga kona kona. Leo nitaka nione ngumi ya mama mdogo iko vipi, lakini ya baba, unajua wa baba usituku wa baba tuna simba sio mchezo
Hiyo kifani ni ile king.
hiyo ngii, lakini sijui mperesu peresu ya Mandonga, sijui leo anafanya vipi. Waliniambia ye iko vizuri sana. Mimi namuona anapendeza siku hizi. Bwana unapendeza bwana wewe.
Swali hilo.
Ai bwana, mimi nasikia poa kama hata mama mkubwa Golola ameona Mandonga mtukazi anapendeza, hiyo ni burudani. Alafu kaa akijua kwamba ngumi anakuja kukutana nayo huku sio wakati wa peresu peresu. Yaani Mandonga mtukazi ni mtu wa kazi. Nimetoka na machungu yangu Kenya, nimekuja hapa kuileta ngumi moja inaitwa Ndukube. Hiyo Ndukube, hii Golola itageuka kichuguu. Ya.
Ngumi ilienda wapi? Amewacha peresu peresu ngumi yake.
Anasema na mpya Nkube.
Mkube wapi? Yeye yuko na peresu peresu leo weekend yo kazi tutaona nani mwana mama mdogo na baba mdogo ndio nani.
Hapa swala la familia. Baba mdogo, mama mdogo, mama mkubwa, baba mkubwa, pelusu pelusu, hii nyingine inaitwaje?
Hii ni ngumi mpya inaitwa Ndukube.
Hii ndio kumbe sifa yake ni nini?
Hii Ndukube, hii Golola kama anapigwa right anageuka kichuguu. Akipigwa left anapata fungus mwili mzima. Kwa hiyo mpaka achukue more vili au more strong ndio iweze kumtibu Golola.
You need to use pesticide for more greening so that the left hook is going to make to turn you into a termite house.
Hiyo peresu peresu yake anaongeanga hivyo hivyo. Nilikuja tayari sana. Minataka musome yeye jabu yake, misome mione jabu miko na pembeni pembeni vipi. Alafu raundi ya tatu upo. Ha, umepata visuko vizuri sana. We bwana.
Tena raundi ya ngapi?
Raundi ya tatu sitaki.
Kuna nini hapo?
Raundi ya tatu minataka mione jabu yake ya peresu peresu, kimbie kimbie kimbie. Alafu minataka mcheze kama minacheza dance. Unajua baba, minajua kuchamusha watu. Minataka ila nitaka upatie mimi DJ vizuri sana. Raundi moja ya kucheza mama mdogo kwenye ringi.
Amesema nataka kucheza sa muziki na wewe.
Raundi ya minataka mubembese pole pole. Ya mnataka kumubembesa. Sitaka kumuweka moja hivi. Kubembesa raundi ya kwanza ninataka kuona peresu peresu yake inaenda vipi, hiyo right yake. Raundi ya pili halafu nione, halafu raundi ya tatu nitakuja kama Simba Golola kutoka Uganda, na mimi ninagopa Golola, sijui mama mdogo yuko vipi.
Unajua vile nakwambia ni kubembeleza, ile nasema yani anakubembeleza taratibu taratibu, raundi ya kwanza kubembeleza.
Kubembeleza ndio mtu wangu mama mdogo, tunapendana, hiyo mapenzi ya
Ndio hilo neno. Raundi ya anakubembeleza ya pili, raundi ya tatu ndio kama ulivyomsikia. Wewe unamwambiaje? Alafu anasema juzi kwamba ulikule ulikutana nani, kwa ndio anatumia advantage hapo hapo.
Wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mimi naamini kabisa huyo Mgolole sisi ni nguo ya kuvaa kwetu. Kwa hiyo kaa akijua anataka Tanzania atapigika, ataki atapigika. Huyu mama Golole ameingia kwa Mandonga mtukazi, lazima anijue kwa sababu mimi Uganda ni desturi yangu. Nimempiga mtu nikachukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, PSG. Mimi natangaza ubingwa wa Uganda, mimi ni baba yao Uganda. Kwa hiyo mama mkubwa Golole ajue anataka Tanzania atapigwa, ataki atapigwa, kwa sababu huyo akinipiga mimi kama nimempiga.
mama mdogo, sema mdomo yako
Ya.
Subiri kwanza, leo press, kesho tuendelee na taratibu.
ndio mimi baba minaongea.
Kwa mama mdogo.
Mama atulie paka kesho ataongea.
Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah. Donut Esco Donut. Mwamba. Oh yeah.